Na Petero akasema, akaona,
That God has worked this miracle
anasema kwamba Mungu ni amefanya hii muujiza,
to give him a chance to preach the gospel.
kwamba Yesu Mungu amefanya hii miujiza ili kwamba iwe ni nafasi ya mimi kutangaza habari njema.
My brothers and sisters,
Ndugu zangu wa baba kwa mama,
we've got to be like Peter.
lazima tuwe ni vizuri kuwa kama Petero,
And wherever we see the opportunity to preach the gospel,
na kila wakati tunapopata nafasi ya kuhubiri tuhubiri.
let's take that opportunity and proclaim the gospel.
Wacha tuchukue hiyo nafasi na tutangaze habari njema.
Amen?
Amen.
It could be when you're just going shopping
Inaweza kutokea wakati unapoingia sokoni kununua chakula,
and you see the opportunity to tell somebody about Jesus.
na wakati unapoingia kufanya ununuzi, unaona mtu ni nafasi nzuri ya kumwambia habari ya Yesu.
Take that opportunity and tell them about Jesus.
Chukua hiyo nafasi, mhubiri kwa ajili ya Yesu Kristo,
God will open many doors for you
na Mungu atakufungulia milango mingi
if you are willing to talk about Jesus.
kama una hamu ya kuongea juu yake.
Amen?
Amen.
Amen. So that's that where I'm painting this picture so you can see what Peter did.
Kwa hiyo ninajaribu kuleta hii taswira ili muone kile ambacho kinatendeka.
I will read verse 11 and 12 for you.
Ninaenda kusoma mstari wa 11 mpaka wa 12.
And then maybe Pastor Rashidi could read it again too.
Labda tutamsihi Pastor Rashidi kuisoma tena hiyo mistari miwili,
Mstari wa 12,
wa 11 mpaka 12.
wa 11 na 12 nasema, basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. 12. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Amen.
Amen.
Amen. So this Apostle Peter,
Na huyu mtume Petero
he saw the opportunity
yeye akaona ni nafasi nzuri sasa,
Amen.
and he proclaimed Jesus the Christ.
na akamtangaza Bwana,
He
Amen.
preached the way of salvation.
na akatangaza njia ya wokovu.
Father, we pray that we would always see the opportunity
Baba, tunashukuru sana kwa kutupea tuwe tunapata nafasi,
and seize the moment
na tuchukue tuzishike kabisa hizo nafasi
to talk about Jesus.
kuongea juu ya Yesu.
Amen?
Amen.
So then it says from verse 14, in verse 14
Kwenye mstari ule wa 14
to verse 16,
mpaka mstari wa 16
he's declaring who this Jesus is.
anakwenda sasa kutangaza huyu Yesu ni nani.
From 13 to 16.
Samahani, ni kuanzia 13 mpaka 16.
Could somebody read that for us, please?
Huyu mwenye yuko tayari anaweza kusoma.
13 inasema, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mwenye mwanawe Yesu, ambaye ninyi mlimtoa ahukumiwe kifo na mkamkana mbele ya Pilato, ingawa yeye alikuwa ameamua kumwachia aende zake. 14. Ninyi mlimkataa huyo mtakatifu na mwenye haki, mkaomba apewe yule muuaji. 15. Hivyo mkamuua aliye chanzo cha uzima, lakini Mungu akamfufua kutoka Jina la Yesu huyu mtu mnayemuona na kumfahamu ametiwa nguvu ni kwa jina la Yesu na imani itokayo kwake ambayo imemponya kabisa huyu mtu kama ninyi wote mnavyoona.
Amen.
Amen. You know what? The God of the Old Testament. You know that the God of the Old Testament,
Yeah, unaona Mungu wa Agano la Kale,
the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo,
He's the same God of the New Testament.
na huyu huyu Mungu ndiye Mungu huyo huyo mmoja kwenye Agano Jipya.
He's never changed.
Habadiliki.
Jesus the Christ
Yesu Kristo
is the same yesterday, today, and forever.
yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Hebrews 13:8 says,
Kwa hiyo ukisoma Waebrania 13,
He is the same yesterday.
Hebrews,
13:8, verse 13.
Waebrania sura ya 13 na mstari wake wa 8,
He's the same yesterday, today, and forever.
anasema ni yule jana, leo na hata milele.
So as Peter, an apostle of Jesus the Christ,
Kwa hiyo Petero ni mtume wa Yesu Kristo
an apostle of the Lamb,
na mtume wa mwana kondoo.
he stands up and he proclaims the God that always was and always is and always will be.
Kwa hiyo anasimama na kutangaza Mungu yule ambaye kila wakati yupo, kila wakati yupo.
Hallelujah.
Amen.
He says, the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Anasema ya kwamba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
the God of our fathers,
Mungu wa baba zetu,
glorified his servant Jesus,
yeye ambaye alimpa utukufu, alimtukuza mwanaye Yesu Kristo,
whom you delivered up
yule ambaye ametuokoa
and denied in the presence of Pilate,
na akakataliwa na Pilato,
when he was determined to let him go.
na ilikuwa kwamba aachiwe huru,
But you determined the Holy One
lakini nyinyi mkasema ahukumiwe yule mtakatifu,
and the just, and asked for a murderer to be granted to you,
na mkaamuru yule ambaye ni mwovu au afunguliwe,
and killed
na mkamuua, mkaua,
the Prince of Life,
na mkaua mfalme wa uzima,
whom God raised from the dead,
na Mungu akamfufua kutoka wafu,
of which we are witnesses.
na ambaye sasa sisi tunamshuhudia.
Now, there's a lot of descriptions of who Jesus is in those verses.
Kwa hiyo unakwenda kuona kuna maandiko mengi, mistari mingi hapo katika hiyo mstari wa 19 ambayo inaonyesha Yesu ni nani.
He's called Yahweh's servant. He's called God's servant or Yahweh's servant.
Yeye anaitwa ni Mungu
Yahweh or God's servant.
Oh, yeah. Yeye ni Mungu aliye juu ya miungu.
Amen.
He's called the Holy One and the Just.
Anaitwa yeye ni mtakatifu.
Amen.
Amen?
Amen.
And he's called, this English word, he's called the Prince of Life.
Kwa hiyo katika hii lugha ya Kiingereza wanasema yeye ni mfalme au mwana wa ni mfalme wa uhai.
But that word, English word prince,
Lakini hili neno la Kiingereza mtoto wa au mfalme
in today's English doesn't have the correct meaning
kwa hizi nyakati halina maana sahihi
or a better interpretation of that Greek word.
na halina tafsiri nzuri katika kulingana na lugha ya Kiebrania.
Is author. Author. Somebody who writes a book.
Yeye Ni mwandishi.
So it would read better.
Unaweza kusoma vizuri.
Jesus is the author of life.
Utakwenda kuangalia ukipata tafsiri yake ya kwamba yeye ni mwandishi wa uhai.
He's the giver of life.
Yeye ni yule anayetoa uhai.
Jesus in Matthew 1:23 is described this way.
Kwa hiyo Yesu katika Mathayo 1:23 anazungumzia hiyo mambo.
He's called Emmanuel,
Yeye anaitwa Emmanuel,
God with us.
Mungu pamoja nasi.
He's the author of life.
Yeye ni mwandishi wa uhai.
He's the creator who has become flesh.
Yeye ni muumbaji ambaye alivaa mwili.
John 1:14 says
Yohana 1:14
that the Word became flesh.
inasema ya kwamba na neno akafanyika mwili.
Glory!
Amen.
Amen.
He's the one that loves us.
Yeye ni yule ambaye anatupenda.
He was the one that was willing to be the creator, became the creation.
Yeye ndiye yule ambaye alikuwa muumbaji na akafanyika kuwa kiumbe.
To redeem the creation from death and to give us life.
Yeye ili kufanya viumbe vitoke katika kifo na kuvipea uhai.
Glory!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
1 Timothy chapter 3 verse 16 says,
Timotheo wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 16.
and without arguing, and without arguing, arguing.
Oh, bila kubishana. Yeah, and na bila kuvutana au bila mabishano.
Great is the mystery of godliness.
Yeah.
Great is the mystery of godliness.
Yeah, kwa hiyo huduma ya utume ni kubwa
For God was manifested in the flesh.
kwa Mungu, kwa sababu Mungu aliweza kujifunua katika mwili.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. So it goes on then to speak in verse 16 about his name.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia huu mstari wa 16 ambao unazungumzia juu ya jina lake.
So I want to explain this to you.
Ninataka niwaeleze haya.
When it says name in the Bible,
Ninaposema jina katika